Bwana, tunakublaze exclusive kabisa interview na Zuwena Platnumz. Huyu hapa ulimisi, nikasema sio kesi, ngoja nimtafute alafu nipige naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wake. Lakini namuona sasa hivi amefika hapa Tana Play, eh?
Yeah, Tana Play Music. Malizia music.
Tana Play Music.
Yeah, nigga.
Hebu tuambie habari nzuri kuhusiana na Tana Play.
So Tana Play niko hapa kwa producer Bonga. Yeah, ni msanii wake Bonga. Nipo kwa Bonga hapa tunafanya mziki mzuri sana. Nadhani watu wengi mnamjua Bonga ni nani. Yeah, kwangu mimi kama Bonga ni jini fulani hivi. Kutana naye bahati sio kitu kidogo.
Bonga ni producer anafanya muziki pia.
Yeah, ndio anafanya Sana.
Msanii mzuri yule bwana. Ilikuwaje mpaka akasema kwamba nataka nifanye kazi na Zuwena Platnumz? Na leo hii tumefika hapa studio na tumekukuta hapa unaandaa kazi zako.
Ya, mi kwangu nasema ni muujiza au ni Mungu tu, unajua kila kitu. Kutana na producer mkubwa kwanza ni bahati kwangu. Watu wengi wanamtamani kufanya naye kazi, lakini mimi ni nani mpaka kanikubali nifanye naye kazi. Kwa hiyo wasubiri tu vitu vizuri kutoka kwangu nikiwa chini ya producer Bonga. Ya, tuombe Mungu, mambo mazuri yapo mengi tu.
Kazi nzuri zinakuja Tunakuja na EP, tunakuja na album au tunaachia moja moja?
sana. Nadhani itakuwa surprise. Watu wasubiri wataona itatoka kitu gani.
Au sio?
Yeah.
Game limechangamka Zuwena.
Yeah, najua hata mimi nimechangamka, vitu vizuri vinakuja.
Wasanii Wengi.
Najua ni wengi.
Yeah, kwa hiyo tumejipangaje kuhakikisha tunapita?
Kwa kweli ni kitu kizuri tu. Fanya kazi nzuri. Yes.
Na mapiano nini?
Subiri nitakuwa surprise, kitu kikubwa sana kinakuja.
Kuna ngoma zako umeziachia zimeenda vizuri lakini zile.
Yeah, tunapambana, tunajua tegemea nitaishia hapa lakini Mungu sio wao, Mungu sio Asumani. Mambo mengi yanakuja mazuri sana kutoka kwangu.
Ya, tulitegemea tutakuwa karibu zaidi na WCB kama tunavyoona baadhi ya watu wakishafanya kazi na WCB basi inakuwa asubuhi, mchana na usiku WCB ofisini kila siku. Imekuwa tofauti kidogo na kwa Zuwena wa Diamond Platnumz. Amekuwa na issue zake zaidi kuliko kubase WCB. Ikoje hii?
Yaani ukiongelea hivyo mimi kama Diamond nifanya nayo kazi kama watu wengine tu. Kwa hiyo mimi sikuwa msanii wa Diamond. Yeye tuifanya kazi kama ile kazi ishapita, naendelea na maisha yangu mengine kama kawaida. Kwa hiyo mimi niko kwa Bonga kwa sasa.
Kuna wengine wanang'ang'ania, ndo wanaitwa mavyawa sasa.
Kama unajitambua wewe ni nani? Unapambana kwa maisha yako mwenyewe, siku zote unapambana na utafanikiwa tu. Sitegemei sana sehemu fulani ile ndo ni bezi sana. Ila kama ataniona nafaa kwake, tutafanya kazi. Yeah, kwa hiyo sisi kung'ang'ania sehemu nikang'ang'ania ambako wewe ni stahili kuingia unajing'ang'aniza na kuwa sio ni dhambi kwa Mungu. Ukiwa Ulaya na kunyonga na kuua mbali.
Kwa unapambana tu mwenyewe.
Yeah, napambana, ipo siku Mungu atanibless itakuwa poa.
Na sasa hivi tuko Tana Play Music.
Yeah, Tana Play Music baby.
Hatari, tunaona kuna watu wanaibuka wanakuja hapa wakina bonge la dada na staili zile, unaizungumziaje hiyo scenario?
Iko fresh tu, naona iko poa hata huyo nani bonge la dada si? Yeah. Si ni nyimbo ya nani bwana na wewe?
Yeah. Mbosso.
Ni nyimbo ya Mbosso.
Yeah.
Yeah, huyo ni video queen yake alikuwa, lakini kafanya vizuri naye ameenda kafanya vizuri. Kwa hiyo tusubiri anaenda hadi wapi?
Tutasikia siku mbili tatu naye anafanya music, anaimba.
Sawa, itakuwa vizuri tu afanye kama anaweza afanye tu.
Kwa hiyo tunatafuta platform kidogo, tukishasogea alafu tuna switch kidogo tunaingia kwenye muziki tunaimba.
Yeah, kama anaweza, sio kitu rahisi lakini. Yeah, kuna muda utamani hata uache, lakini kama unapenda kufanya kitu, huwezi ukaacha.
Ilishafika hiyo hali ya wewe kutamani kuachana na muziki kabisa?
Kabisa. Yaani hivyo asingetokea mwokozi kunikomboa. Mimi nilikuwa nafia njiani, lakini akatokea huyu blaza, usiache, tutafanya kazi. Yeah.
Kwenye mahusiano Zuwena upo?
Mahusiano kwa sasa, la, napenda hela sana, kwa hiyo sina mahusiano yote. Wanakuja wengi maskini maskini nini, utakuta hela wenyewe wanaombaomba wanalialia. Alafu mimi napenda hela. Unajua mwanamke anataka mpendeze nini? Yeah, ni Nisuke.
Sura kama hivi nini,
Unaona kama hizi nywele ulizosuka? 50,000. Sasa mtoto hata 10,000 hana ya kukupa.
Kuna watu wanasema kwamba walitamani sana kumuona Zuwena eti akawa kwenye mahusiano na Dogo Rema.
Dogo Rema mpaka apewe hela na Doto nani, Dotto Magari. Sema nataka tu kumuongelea. Mimi sitaki kuongelea mtu. Sitaki kuongelea mtu bwana. Yaani Tanzania hapa hamna.
Hakuna mwanaume Tanzania alokuvutia?
Tanzania hapa hakuna mwanaume anayenivutia hata mmoja, sijamuona.
Lakini unaonaje talent yake?
Sijaiona.
Ana dance nini unyamwezi?
Sijaona.
Mara mwisho sasa amefanya show hapa hapa Dar es Salaam.
Mimi sijaona.
Lakini pia amefanya Dodoma pale.
Sijaona.
Hujaona anavyoimba ni fresh nyama?
Sijaona. Kuna jamaa mmoja hivi nampenda sana, huyo jamaa yuko Denmark.
Ni Denmark au Kenya?
No, Kenya tushaachana.
Tulikubless exclusive kabisa interview na Zuwena Platnumz, amezungumzia mengi, lakini kwa sasa anapatikana hapa Tana Play Music chini ya producer Bonga. Kwa hiyo ana kazi zake nyingi ambazo anaziandaa hapa. Ni Zuwena Platnumz. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Yo, what up?